Wanakaa kule, alafu wewe ukijibisana na yeye anasema polisi iko nyuma. Sasa sisi tunaogopa hii kitu, sisi tunaogopa bana, mkuu wa wilaya. Kama askari ya nani sijui itaelewa mbele yako leo, utanisamehe.
Unaogopa polisi? Unaogopa polisi?
Na sasa kamata kamata, ingiza watu, mimi naogopa bana.
Mimi bwana, wewe ninapokuona wewe polisi muogopi bwana.
Polisi ni rafiki yangu, lakini nasemaje? Hii kutisa tisa imetokea wapi? Wewe ni kijana wangu.
Si ndio maana nimekuja leo uongee na kusikiliza sasa. Ongea.
Sasa si ndio natamka ya kwangu, natamka.
Hamna polisi leo. Niko mimi.
Nimeona iko pale.
Ah, yule hawezi kukamata.
Kama ni kamata kamate mimi bwana.
Hawezi kukamata. Wewe ongea.
Mimi na miaka 75 sasa hivi. Na tutajua mbele ya safari tunaenda wapi. Na kwenye hili, kwenye ofisi hii ukifika ni yeye tu anajibu mambo yake. Hivi mjumbe wa serikali ya kijiji, Mheshimiwa DC, ni kuheshimu tu. Wewe ni DC. Wajumbe wako wa chini yako wanakuambia hii fanya hivi, ambao wamejiuzulu wengine hivi. Alafu wewe unasema kwamba bosi ni mimi. Kweli wewe hata DC wewe ni bosi, si una wenzako wa kusaidia? Wenzako wamekutoroka, alafu yeye anasema bosi ni mimi. Hii inatoka wapi? Naomba hebu katika kama kuna marekebisho fulani ambayo yeye anaringa kwamba muhuri ya kwako kwa hasa, mimi nasemaje? Kama kuna marekebisho, tulishapeleka lalamiko Chama cha Mapinduzi nayo, Mheshimiwa Diwani viti maalum nayo, Mheshimiwa Diwani huyo nayo, na wengine wanayo, sijui tupeleke kwa nani tena, kwa rais. Tunasema sasa hivi kama msaada utatoka kwako utusaidie, kwa sababu ambayo mimi naona kwamba mimi na miaka 75 ninakerwa sana kama mtoto wako, binti wangu na wengine ambao wako hapa. Mimi nimeumia sana kwa kiroho. Kwa nini huyu kijana na miaka yake ni sawa sana mjukuu wangu, na wewe ni kijana wangu? Hebu kama kuna marekebisho ambayo yeye anasemea kwamba yeye ni bosi wa Haysa hii, hebu Chama cha Mapinduzi nasema ilikuja hapa mara ngapi? Mara mbili. Alafu walikataa kumtoa huyu bwana tarehe 20 mwezi wa 3, mpaka leo tunagongana kichwa kichwa. Kwa nini inakuwa hivi? Hivi sisi na mtu huyu mmoja, yaani watu 20 watoke juu ya huyu mtu mmoja huyu?
Uhuru hakuna. Mimi ni mjumbe wa halmashauri nikajiuzulu, kwa sababu hata ukihoji jambo unalolihoji kumbe limeshatengenezwa kabla mjaingia tayari. Mtu wa matofali tanuru 6.5, baadaye mtendaji analeta nyingine, baadaye ikawa 17. Lakini wananchi waliofyatua ndio wenye ardhi, ndio ambayo waliolipa 50,000 50,000. Shilingi milioni nyingi zimepotea, kama milioni ngapi hatujulikani iko wapi. Wananchi wakiuliza swali, kesho na kesho kutwa kuna timu inaundwa hapa, hakuna atakayeingia. Hata wakuu wa chama wamekuja hawapati nafasi. Juzi kengele imegongwa, viongozi wamekuja hapa wakamshauri, akakataa, ili wananchi wapate haki yao. Mradi wa maji, wageni wamekuja ili watoe elimu, waende, wakaenda vitongojini, kwa sababu mwenyekiti amekataa kupisha kiti.
Lingine, Mheshimiwa DC, katika wakati ule watu wanafanya kujiunga na mradi wa Giba AMCOS, kulikuwa kuna muhuri wa viongozi unahitajika. Mwenyekiti huduma ya muhuri wake shilingi 5,000 kwa kila mtu aliyekwenda kuomba huduma hiyo. Hii ikawa ni kero. Sisi wajumbe wa serikali tunasema nyinyi wajumbe gani ambao mwenyekiti huduma inauzwa? Hiyo naye ni kero. Mwenyekiti, lingine katika vikao vya serikali ya kijiji tunahoji kwamba matofali ya kijiji 50,000 ilinunuliwa na wananchi wote kwa mgawanyo wa kila kitongoji, lakini tunaomba kwamba tofali 50,000 ifike pale. Hadi leo tofali zilizoko pale Mheshimiwa DC ni tofali 25,000. Tofali 25 ziko kwa wananchi na msako uliendelea. Kila tukiuliza mwenyekiti, Wenyeviti wako wa vitongoji na wewe, swali hilo lilikosa mtetezi wake, na sisi tunamlilia mwenyekiti wa kijiji. Hadi leo matofali ziko kwa wananchi, na sijui yeye yuko hapa atajibu.
Tuna shida sana na mwenyekiti wa kijiji. Mimi ni mojawapo, ni mwenyekiti, ni mjumbe wa serikali, lakini tunakosa maamuzi wa kusema chochote. Ukisema kitu mwenyekiti anakuambia mimi ni kama wewe. Nikimwambia mwenyekiti wewe ni kama mimi, anasema yeye sina maamuzi. Nikamwambia mwenyekiti ni kweli, sio hivyo, bora hata tufanyeje, tuachane moja kwa moja, mimi nijiuzulu. Akasema ruksa. Nikamwambia ruksa kweli? Nikamwambia mwenyekiti, wewe ni mkubwa kwangu na ni mwenyekiti wangu wa kijiji. Leo ukiniambia mimi ni kama wewe, kwa kweli umenidanganya. Akasema ni ruksa, wewe nenda. Nikamwambia mwenyekiti, kweli ukisema chochote hapa ofisini hatuwezi tukasema, kwa sababu wewe unasema wewe ni kama mimi. Kwa nini tunakaa? Bahati nasibu tarehe 20 mwezi wa 3 tukafukuzwa hapa na wananchi. Wananchi wenyewe wakasema sisi na mwenyekiti wenu sisi hatuwataki. Tukawekwa pembeni. Bahati nasibu kuna mama pale mbele yake kabisa akawekwa pembeni, tukachaguliwa na mwenyekiti wa muda. Leo sisi tunashangaa, mkuu wa wilaya wewe unakaa na mwenyekiti hapo na anaonyesha ni mwenyekiti kweli, na alishakaa miezi mingapi? Tukipata kikao hapo anawekwa pembeni.
Nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji kwa muda uliopita
Kati ya lini mpaka lini?
kuanzia 2015 kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili kinachoishia sasa hivi. Lakini nilikuja kujiuzulu kufuatia kauli ya mkutano mkuu wa wananchi iliyotuondoa, iliyotukataa kwa sababu ya kushindwa serikali ya kijiji kushindwa kusimamia mambo ya maendeleo ya wananchi. Sio wajumbe peke yao, ni pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Mikero yangu ni kwamba tulipokuwa wajumbe wa halmashauri ya kijiji mambo yalikuwa hayaendi sawa kutokana na mwenyekiti wa kijiji kuigawa serikali vipande viwili. Aligawa, alikuwa na kundi ambalo yale atakayoyataka yeye hiyo ndio ipite tunapokuwa kwenye halmashauri ya kijiji. Yale ambayo mwenyewe hapendi haitapita. Na alifanikiwa kuigawa halmashauri ya kijiji kwa utaratibu huo, na mambo yalikuwa hayaendi vizuri. Moja ya mambo ambayo hayaendi vizuri ni miradi. Wananchi wanaibua miradi, tunaibua miradi ndani, lakini wananchi wanakuja kuridhia kwenye utekelezaji. Utekelezaji hauendi vizuri. Tuioji pale ndani, unaambiwa unatuchelewesha.
Viongozi hawa wa kuchaguliwa hawa, unatakiwa uwe na kitu wazungu wanasema legitimacy. Yaani wale waliokuchagua wakukubali watumikie. Sijui naelewa jamani, naeleweka nikisema? Ukiona wale waliokutuma uwatumikie bila hata kuuliza sababu, unaona wanaanza kuwa na maswali na wewe, maana yake sababu za wewe kuendelea kukaa hapo hazipo, si ndio? Ehe. Unaweza ukawa na sababu nyingi, nyingi nyingi nyingi, BAWASA sijui mara nini mara nini, sababu nyingi, si ndio? Lakini mwisho wa siku uhalali wa wale waliokuchagua unao? Nilikuwa naongea na afisa tarafa wangu juzi, nikamwambia twende tukamalize swala la mwenyekiti wa Haysam. Kwa sababu hii moja, mimi naambiwa hapa vikao sasa hivi havifanyiki, si ndio? Shughuli za maendeleo zimesimama. Kwa nini? Si ndio? Kwa nini? Maana yake Kuna matatizo kati ya waliomchagua na mchaguliwa wao, si ndio? Hili swala lihitaji mtu awe na degree. Tunaelewana jamani? Mwisho wa siku ni lazima tufikie maamuzi. Na mimi leo nilikuwa nimekuja hapa kuchukua maamuzi. Sasa taratibu ziko hivi. Hapa kwenu mimi natakiwa niwaletee taarifa ya yale yaliyoamuliwa mle ndani. Ndio sheria inavyosema. Mimi nimekuja pale nimekuta watu wenu hawafikii quorum. Sawa? Watu wenu hawafikii quorum. Mimi ni mteuliwa wa rais jamani. Siwezi kufanya jambo ambalo najua kesho na kesho kutwa nitachekwa na watu. Wale watu hata nusu mle ndani hawafiki. Tunaelewana? Chochote tutakachoamua humo ndani tutakuwa tunafurahisha genge. Nitakuwa mimi nawafurahisha wenzangu niliwakuta pale. Hakuna maamuzi, nitakuwa mimi nimekuja kutembea. Nimeambiwa wengine walijiuzuru. Lakini wale ambao hawajajiuzuru mbona na wao nusu wanatakiwa kupita? Mbona hawapo? Wako wapi? Tunaelewana? Wako wapi wajumbe wenu waamue hapa? Mimi nimewafuata wao leo. Sasa kama nyinyi mnaotakiwa kuamua, mimi nimewafuata ili tuamue. Hampo. Mimi mnataka nifanye nini jamani? Nyewe wananchi wangu wazuri, mnataka mimi nifanye nini? Mimi nimekuja wale tuamue nao wanisaidie, kwa sababu mwenyekiti huyu ni wa kwenu, unajua sio mwenyekiti wangu. Kwa mimi nimekuja leo mnisaidie kuamua dhidi ya mwenyekiti wangu. Mimi ni shahidi tu hapa. Mnanielewa eh? Sasa mle ndani mimi nimekuja wale watu wako 10 na ngapi? Na moja, si ndio? Walikuwa 10 na ngapi? Walikuwa 12. Sasa watu wako 12, wajumbe kwa kawaida ni 25. Ndio watu pata angalau watu 13 au 14, 13, si mbaya, hicho ni kikao halali. Watu wako wapi? Nafasi yenu ya kwenda kuonyesha hasira zenu kwenye boksi la kula mnaipoteza. Sijui tunaelewana pia. Mnanielewa nyinyi watu wa Haysam? Ndio maana wakati fulani unapotaka kufanya mambo unatakiwa utumie akili kidogo. Hivi unajua hawa wanaoandika andika barua kuna kitu gani walifanya hapa? Hawa mabwana waliandika barua. Walivyoandika barua ilikuja ofisini kwangu, mimi niliwaita ili waje wanieleze. Ili wakatakaponieleza mimi niteue timu ya kuja kuchunguza hizo tuhuma. Wao wakakataa kuja. Si mnaelewa nyinyi watu? Walikataa kuja watu wenu hapa. Sasa wewe kama una malalamiko na umeniletea mimi nakuita uje unieleze alafu huji, mimi nitakusaidiaje? Alafu leo mtu analeta tuhuma hii, kesho analeta tuhuma nyingine. Ukiangalia barua ya kwanza kuna vitu haikusema. Barua inayofuata ya pili kuna vitu vingine vinazungumzwa. Leo hapa vimezungumzwa vitu vingine kwenye barua zote havipo. Haysam oye. Sasa muelewe huyo mnayemuita mkuu wa wilaya namna gani mnampa kazi ya kufanya isiyo. Yaani afanye kazi kama mganga wa kienyeji sasa. Tunaelewana eh? Unajua kazi ya kumuondoa mwenyekiti ni nyepesi na ni ngumu. Na wepesi wake huko hivi. Mkiandika ile barua mkaniletea, kama wale niliowaita siku ile wangekuja pale pale, tungeunda kamati ingekuja kufanya uchunguzi hapa. Ile kamati ikifanya uchunguzi, ikitengeneza ile taarifa, inakuja kuwasomea nyewe wenyewe humo humo ndani. Nyinyi mnaweza mkapokea hiyo taarifa, msipokee. Mkapokea au msipokee. Mkimaliza mnaniita mimi nakuja hapa, tunamaliza biashara. Tunaweza kuchukua wiki hizi. Mnanielewa? Ila sasa bahati mbaya hii kata yenu ina walimu juu ya walimu. Yaani kuna walimu wa mchana kama sisi tunaokuja. Alafu kuna walimu wa usiku. Unaelewana eh? Kuna walimu wa na usiku. Sasa wale walimu wa usiku ndio wanaoingiza kwenye mfereji.
Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Tuwezi kwa sisi baada ya kujadili mambo ya maendeleo tunajadili mambo ya mtu hapa. Unajua kuna kazi nyingi sana za kufanya sasa hivi. Sio tunajadilije mtu bwana? Nchi ina mambo mengi hapa.
katika maeneo yaliyotajwa mimi ni binadamu, tena binadamu kama tulivyo wengine wote. Inawezekana kuna maeneo mambo hayakwenda sawa katika kutekeleza majukumu yangu. Awali ya yote pia niombe radhi kwa maeneo ambayo pengine majukumu yangu hayakwenda vizuri, lakini wananchi wa Haysam ni mashahidi. Kabla ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza 2023 nilikuwa nao pamoja bega kwa bega katika kutekeleza majukumu yangu kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Mpaka BAWASA alipokuja kuwavuruga.
Mpaka BAWASA walivyokuja kutuvuruga. Hali hiyo ilijitokeza na ikaleta taharuki kubwa. Kwa hiyo kwenye eneo hilo, kama ni swala lile, ni waombe radhi. Tunakwenda kumalizia muda. Taratibu zingefuatwa Mheshimiwa DC katika vikao vile vya kuniondoa mimi, mara moja mimi ningeondoka. Lakini kwa sababu ya taratibu tu, niseme tu kama kuna jambo la kufanyiwa uchunguzi kuhusu mimi, nitawajibika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Lakini niwaombe radhi kwenye maeneo yale ambayo wao wanaona sio sawa. Kimsingi mimi nimetumikia miaka 10 sasa nakamilisha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Na kabla ya tarehe 13 ya mwezi wa kwanza hapakuwa na malalamiko katika ofisi yoyote. Lakini niwaombe wananchi wa Haysam tuendelee kushirikiana. Tulikaa na nyinyi pamoja katika kutekeleza majukumu yote, na hadi sasa niwaahidi tena katika yale ambayo pengine mliona mambo hayakwenda sawa, tutakwenda sawa sawa kama taratibu inavyotutaka. Lakini DC, nisikuzuie kufanya uchunguzi kwenye tuhuma zilizotajwa. Zikithibitika nitawajibika mimi kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Asante sana mkuu wa wilaya.